Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amesema ushirikiano baina yake na Rais Uhuru Kenyatta pekee hautoshi kuliunganisha taifa hili, ila kila mmoja ana jukumu la kumkubali mwenzake kwa manufaa ya udhabiti wa kudumu. Raila alisema awamu ijayo ya BBI itaangazia zaidi maridhiano na kwa nia ya kutafuta amani ya kudumu na mshikamano wa kitaifa. Kiongozi huyo alikuwa akizungumza huko Bondo, kaunti ya Siaya, alipokutana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya. Achola Simon na taarifa kamili.
Hii leo kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikuwa mwenyeji wa baadhi ya viongozi na wazee kutoka eneo la Mlima Kenya.
But I want to thank this particular delegation because it constitutes of men and women who have seen this country go through a transformation, challenges, and have lived to see what is happening in the country at the moment.
Mkutano huo ukijiri siku moja tu baada ya kakake Oburu Odinga kuongoza ujumbe wa wazee na viongozi kutoka sehemu hiyo kukutana na wenzao huko Nyeri. Raila alichukua fursa hiyo kuwarai Wakenya kujenga umoja wa kudumu kwa manufaa ya taifa hili.
The spirit is unity, and bringing the people together, unity in our diversity as a people, to create one people, one nation. That is when we can be able to realize the aspirations and the dreams of our forefathers.
Because we shouldn't care where you come from, as long as you are a Kenya citizen. If you have got good ideas and you can lead us properly and all that, that's all we are interested in.
Raila asisitiza umuhimu wa kuishi kwa amani na umoja kama ilivyopendekezwa kwenye ripoti ya BBI. Raila alihoji kuwa ushirika wake na rais pekee hautoshi, hivyo basi ni busara kwa kila Mkenya kumkumbatia mwenzake kwa nia ya kujenga undugu wa kudumu.
Two people can just go there and shake hands, but that does not unite the people. You have to facilitate integration, connections, and communication between the different parts of our country.
Raila alipokezwa zawadi ya tiba ya kitamaduni kumsaidia kwa uponyaji kutokana na upasuaji aliyofanyiwa awali mwaka huu. Achola Simon nikiripoti Darubini ya Channel 1 kutoka